Kwa majina naitwa Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward, incoming MCA wa South Bukusu Ward. Mimi nataka kusema hivi, ni tumeona matanga kule Homa Bay, lakini kitu imenishangaza sana ni vile Raila Odinga anatumia Edwin Sifuna vibaya. Kila mtu kwa hii nchi anajua Raila Odinga ako ndani ya serikali, lakini nimemuona ule mzee anasimama anasema ati ile kitu Edwin Sifuna ati ODM imesema, Raila Odinga anakubaliana nayo. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wacha kutumika na Raila Odinga. Sisi tunajua Raila anakutumia wewe kudanganya wananchi. Sisi hatutakubali, sababu Raila Odinga amekuwa akitumia jamii ya Waluhya vibaya sana. Sasa saa hii amechukua anaambia Edwin Sifuna atienda useme sisi hatuko kwa serikali. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, hata wewe tutakupangia utaenda nyumbani. Iwezi kukua wewe ndio unatumika kukuja kutupea propaganda hapa. Mtu anakula minofu, anakula nyama, sisi watu wa Western tuko tu. Juzi nimeona huyo Edwin Sifuna akiwa parliament akilalamika akisema Mbadi amesimama kule Suna akisema ati maendeleo inapelekwa, wanasema vile maendeleo inaenda Nyanza. Nilimuona akisema ati huyu minister wa energy ambaye ni huyu wa energy akisema ati wako huko wakieleza vile stima inaenda Nyanza. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, uache ukumbavu, uache stupid, wacha kudanganya wananchi. ODM ni chama ya Wajaluo, wacha kushinda na tusumbua wewe. Sisi hatutakubaliana na wewe. Huyo Edwin Sifuna mmoja, ile siku utatupwa nje ndio utajua ujui. Ati anasimama pale anasema ODM haiko ndani ya serikali. Kwani kuna mjinga hii Kenya? Edwin Sifuna, wacha ukumbavu bwana. Sisi tunajua Raila Odinga ako ndani ya serikali na anatumianga Waluhya hivi tu ndiye anaendelea kukutumia. Ile siku ataamua kukutema wewe Edwin Sifuna, utajua ujui. Omundu kulamubolanga sabwangali romu ODM sakhaulila ta. Ile wamekupangia na hujui. Huyu Raila saa hii ngoja ifike 2027, 2026 ndio utajua ujui wewe Edwin Sifuna. Wachana anakuja kudanganya wananchi ati wewe ati ODM ati Raila Odinga hayuko ndani ya serikali. Raila Amolo Odinga is fully in the government. Hata Raila William Ruto alisema wale watu wengine wako opposition, sisi watu wa broad based government tuko ndani ya serikali. Unakuja kudanganya watu. Usilinibola buno waulile Edwin Sifuna. Wewe siku moja utakuja hapa tunapiga kampeni hapa, tutakupangia, utaanguka, lazima utaenda nyumbani. Na mimi ndaongea na Waluhya wote wasikufurushe uende nyumbani. Utadanganya sisi jamii ya Western. Na nimeona akijidai huku ati mimi ni Mbukusu. Bwana, acha nikuambie, wewe ushaona Mbukusu mwenye anafuata Raila? Wabona wae Mubukusu na alonda ku Raila. Sisi since independent tumekuwa tukipigia Raila anaanguka tu. Wewe sijui ni shetani mgani alikuingia. Kama alikushika mkono ukainuka kidogo, endo tafute nyumba yako. Wacha ujinga hapa, simama hapo ukiambia watu ati ODM ni chama, ati hiyo ni chama ya matapeli, chama ya majambazi. Hata ule mwenye wamezika, mimi niliwaambia wachukue yeye wapeleke Indian Ocean, waende watupe huko. Mtu amekuwa akiua watu wale anawaongoza, alafu wanasimama huko. Nimesiona ule mzee anasema ati wale waliua Ong'ondo Were tunawajua. Unawajua na si waseme, mbona DCI wanashinda wakizunguka round? DCI wanashinda wakizunguka, si uende waseme DCI, warahisishie DCI kazi, wachukue hao watu waweke ndani. Wacha kushinda hapa unasumbua watu. Ama pia unajua ile kitu Ong'ondo Were alikuwa anafanya kule Kasipul, ananyanyasa wananchi, atukimpinga anakuua. Bwana, mimi nataka kuambia, na nimeona mtoto wake pia ako na kiburi. Huyo mtoto wa Ong'ondo Were huwezi pata kiti. Hakuna, uko na pesa ya kupea Raila Amolo Odinga ndio upate MP. Mimi nataka kusema hivi, na maneno ya IEBC.
Tumemwona Rais William Ruto. Sasa saa hii ndio tumejua rais kweli amejipanga. Si niliwaambia hii siasa, hii kitu ni kujipanga, Bantu versus Nilotes. Sasa rais amechukua Nilotes mwenzake akamweka akuwe ndio chairman. Na rais umefanya kitu mzuri, hata tuungeweka hapo mtoto wako, sisi hatuna shida, tutakuosha asubuhi na mwasho mmoja. Hata uchukue nani, uchukue kazini yako uweke returning officer, sisi hatutaki kujua. Lakini mimi nataka kuhakikishia rais na nataka kuambia timu ya Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, tujipange, Bantu versus Nilotes. Saa hii Nilotes wameongezeka, wamewekwa mpaka kwa IEBC. Sasa rais anataka kutupangia vile anaweza shinda hii kitu. Hii kitu mimi nataka kuambia Rais William Ruto versus Raila Amolo Odinga. Unajua Raila ndio deputy president wa William Ruto. Huyu mwingine ni ghost worker, anaitwa Kithure Kindiki, ni ghost worker. Mimi nataka kuambia William, umefanya kazi mzuri sana kuteua ndugu yako mdogo wako akuwe ndio returning officer. Tunajua hiyo ni kabila yako umeweka hapo. Mtu kama ni Nilotes ni damu yao. So hatuwezi kukua ati hii Kenya tunaenda kujipanga kama wananchi na tushinde William Ruto kwa kura milioni 4. Tunataka range ya milioni 4 peke yake ndio aibe tupatane na yeye 2027. Hata tuuzie uoga, hata angeweka kazini yake, hata aweke ndugu yake, hata tuuzie sisi uoga. Hii IEBC hii, sisi tunajua hakuna election inafanyiwanga free and fair, na pia sisi tunajipanga. Kwa kila polling station kutakuwa na vijana. Tukimaliza kupiga kura ianze kuhesabiwa, inapigwa picha, inatumwa TikTok ama inatumwa WhatsApp, tunaanza kujihesabia. Sisi hatutakubali propaganda ya Rais William Kipchirchir Arap Ruto. Na hii maneno tunaenda kufanya nomination, watu wanaanza kuchaguliwa. Mimi nataka kusema hivi for free, kuko na by election kule Homa Bay, kwa mahali Mbadi alikuwa, kuko na by election mingi. Rais tunakupangia, na sisi wale watu tunaenda kuchagua ni wale wa opposition peke yake. So wewe unaweza simama juu ya magari ukipiga kelele, sisi hatuna shida rais, piga kelele yako tu kama kawaida, tumekuzoea unapiganga kelele. Lakini mimi nataka kuambia rais kuwa chuma chako kimotoni, tumekupangia ya kutosha, tutakufukuza uende nyumbani. Nikimalizia, nataka kuambia Edwin Sifuna, wacha hiyo ukumbavu uko nayo, unasimama kila mahali unaambia watu ati ODM yuko ndani ya serikali. ODM iko ndani ya serikali, plus wewe Edwin Sifuna uko ndani ya serikali, kwenda kula, enda fuate fuate William Ruto huko, ama tudili na wewe pia. Wewe tumekujua Raila anakutumia kukuja kupiga uongo wananchi, hatutakukubaliana na wewe. Na mimi ni Mbukusu kama wewe, sasa Mbukusu ngewe, tutapambana na wewe Edwin. Kama utaki, kama unataka kuwa opposition, ungana na Martha Karua, ungana na Eugene Wamalwa, ungana na George Natembeya, ungana wale watu wako opposition. Lakini kama unataka kuingia kwa serikali, ingia kwa serikali, wacha kukaa kama baba yako Raila, mguu mmoja iko ndani, ingine iko nje. Bwana, tamaa ilimuua fisi. Wacha kudanganya wananchi Edwin. Na tutadili na wewe, na ndio tumeanza kudili na wewe. Tutadili na wewe Edwin. Omanye relanga kumwinyao kidogo kidogo wancha kubola abandu so oli musirikali ta. Ewe oli musirikali olalichanga nende papa Raila Odinga. Kho muche mulie na mumala kubayile engonyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.